Karibu tena kwenye chaneli yetu ya Top Growers. Leo nataka nikuelezee vitu kadhaa vya msingi ambavyo unatakiwa kuvifahamu kwenye kilimo cha tikiti maji. Kwanza unachotakiwa kujua kwamba tikiti maji ni aina ya zao ambalo lipo kwenye kundi la mazao ya kihorticulture ambayo ni ya matunda. Zao hili ni pamoja, lipo katika familia moja na mazao kama matango, lakini mabogaboga pia yapo kwenye kundi hili. Zao hili huwa linastawi sana kwenye eneo ambalo udongo wake ni una kichanga au ni kichanga tifutifu. Maeneo haya zao hili hustawi vizuri sana, hufanya vizuri kuliko maeneo mengine. Na kitu ambacho natakiwa pia kufahamu ni kwamba eneo ambalo linastawi sana hili zao linatakiwa liwe eneo ambalo halituamishi maji, na zao hili linastawi sana vizuri au linafanya kazi vizuri, linafanya vizuri kipindi cha kisicho cha baridi au maeneo ambayo sio ya baridi sana. Na hivyo kipindi cha mvua ni huwapo kuna changamoto sana, si vizuri pia kufanya kilimo cha zao hili, maana utaingia gharama nyingi sana. Sasa kwenye mambo ambayo nataka kuzungumza na wewe leo, jambo la kwanza ni mambo matatu ya msingi. Mambo matatu ya msingi ambayo unatakiwa kuyafahamu kabla ya kupanda tikiti. Mambo haya matatu ya msingi ambayo unatakiwa kuyafahamu kabla ya kupanda tikiti ni moja, ni eneo, uchaguzi wa eneo. Eneo ambalo unatakiwa kwenda kulima tikiti, hakikisha eneo hilo halituamishi maji. Lakini pia udongo wake unaweza ukaupima kwa kutumia vipimo vya hivi vya soil testing. Unaweza ukapima ukatambua uchachu wake upo kwa kiasi gani. Nikisema uchachu maana yake ni pH. pH ya 6 hadi 7 zao hili linaweza likafanya vizuri. Kwa hiyo hakikisha unafanya vipimo. Pia hii itakusaidia katika matumizi ya mbolea, virutubisho gani utatakiwa kuweka baadaye hizi mbolea za madukani. Jambo lingine ni kwamba katika eneo hilo ni kama nilivyosema awali, lazima uzingatie eneo ambalo lina kichanga au lina kichanga tifutifu. Hivyo utapata matunda ya kilimo cha zao hili. Jambo la pili ni uchaguzi wa mbegu. Mbegu, utajuaje mbegu kwamba ni sahihi au ni bora kwa wakati huo unaotaka kulima? Fanya utafiti. Kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kufanya utafiti. Fanya utafiti kwamba mbegu ipi ambayo aina ipi ya mbegu ambayo inafanya kazi, inalimwa na wakulima wengi kwa kipindi hicho, au ambayo ipo sokoni zaidi kwa kipindi hicho, au hivi karibuni imekuwepo ikilimwa na watu wengi, yani ina trend kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ukishafahamu kwamba mbegu fulani au aina fulani ya mbegu ndiyo inayofanya kazi, inayolimwa zaidi kwa kipindi hicho, basi hapo utaweza kuichagua mbegu hiyo na kwenda kuilima. Miongoni mwa mbegu ambazo hivi karibuni zimekuwepo zikilimwa, mojawapo ni hizi za hybrid ambayo ni Barton F1, kuna Zebra F1, kuna Sukari F1 na Kagera F1, kuna Mkombozi na nyingine nyingi. Kwa hiyo fanya uchaguzi wa mbegu baada ya kufanya utafiti, mbegu ipi ambayo ipo sokoni. Sifa ya tikiti. Sifa ya tikiti ambalo linapendwa sana sokoni au kwa watumiaji. Watumiaji wanapenda tikiti ambalo ni tamu. Cha kwanza hicho ni tamu. Cha pili tikiti ambalo ni kubwa. Kwa hiyo japokuwa kuna sababu zingine ambazo zinaweza zikafanya tikiti likawa tamu ukiachana na mbegu, lakini vitu vinavyopendwa zaidi ni hivyo, utamu wa tikiti hilo, tunda, ukubwa wake, lakini pia na shape. Kwa hiyo utazingatia vitu hivyo. Mbegu nyingi zimetengenezwa zikiwa na sifa hizo zote, lakini sababu zingine ambazo zinaweza kupelekea kutokuwepo na sifa hizo ni pamoja na matunzo, ambapo nitaenda kuzungumza baadaye kwenye upande huu. Sasa jambo la tatu ambalo natakiwa kulifahamu katika kilimo cha tikiti ni utayarishaji wa shamba. Kwenye hatua za awali, kabla hujapanda tikiti, lazima utayarishe shamba vizuri, ikiwemo kuondoa visiki, kuondoa nyasi, kama ni kuna vichaka pia uvikate, ufeke nyasi zote, pawe safi, pawe katika mkao mzuri wa kuweza kulima au kuchimba mashimo. Kwenye kutayarisha shamba pia kuna jambo lingine la kufanya ni kulima eneo. Eneo unaweza ukalima kutumia jembe la mkono au unaweza kutumia jembe la ng'ombe ili plow au tractor au power tiller. Kwa hiyo inatokana na nguvu yako.
Kwenye kutayarisha shamba sasa, kuna jambo lingine pia la msingi ambalo ni kupima, kuweka vipimo kwamba nafasi katika upandaji, hii inaitwa layout. Kuliandaa shamba, kuandaa mashimo. Unapoandaa mashimo basi unakuwa unaandaa katika vipimo. Tunashauri mita 2 mstari kwenda mstari mwingine ni nzuri sana kwenye tikiti, lakini pia kutoka tunda moja kwenda tunda lingine mita 1 ni nzuri sana, na hii itaweza kukuruhusu kuja kuweka au kuacha matunda mawili hadi matatu kwenye shina moja, kwa sababu tunashauri angalau matunda kwa shina moja yawe angalau mawili hadi matatu. Inategemea pia na ulishaji wako. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana wakati wa kuandaa shamba. Lakini jambo lingine la mwisho katika utayarishaji wa shamba ni uwekaji wa samadi. Weka samadi kabla ya kupanda. Unaweza ukaiweka samadi yako kwanza kwenye uchimbaji wa shimo. Shimo, hakikisha umechimba shimo kubwa, shimo kubwa ambalo linaweza likabeba samadi nyingi. Shimo ambalo unaweza ukaweka hata samadi nusu ndoo. Hii itakufanya wewe uje uwe miche yako ije iwe na afya nzuri, lakini itakupunguzia pia gharama ya matumizi ya mbolea za viwandani. Kwa hiyo chimba shimo ambalo ni kubwa ambalo linaweza likaweka samadi nyingi, lakini kwa uwekaji wa samadi pia itategemea na ukali wa samadi. Samadi iliyooza vizuri, tunashauri kwa mtu ambaye hana uwezo pia wa kununua samadi nyingi, unaweza ukaweka kiganja kwa kimoja au viwili hadi vitatu kwenye shimo moja, lakini pia inategemea na ukali wa samadi. Kwenye zile samadi ambao unajua zizini huwa kuna samadi ambayo ni nyepesi nyepesi, ile ambayo unaweza ukaikwangua au ukaifagia na kuikusanya na kwenda kuitumia. Sasa hii samadi huwa ni tofauti kidogo na ile ambayo unachimba. Ile ambayo unachimba huwa ni kali sana. Kwa hiyo hata uwekaji wake utaweka viganja vichache. Unaweza kuweka kiganja kimoja au viwili. Hii itakusaidia kuepuka kuchoma miche. Lakini kwenye hii nyingine, hii ya kukwangua au kufagia, hii nyepesi nyepesi, unaweza ukaweka hadi nusu ndoo kwa shimo moja. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana.